Sasa sijakuibia mkeo, bali nimokota jalalani mwa moyo wako. Unakumbuka kipindi kile ulipokaa kutwa nzima bila kumjulia hali? Nilikuwa namkumbuka kila saa, kujua kama yuko sawa na anaendelea vizuri. Ulipuuzia meseji zake, mimi nizijibu kwa wakati. Unakumbuka? Unakumbuka kipindi kile unamdharau na kumwona mpuuzi? Aliniambia kuhusu hilo. Nilijitolea kumpa muda wangu alipohitaji kampani. Nilimpa sikio langu kumsikiliza. Nilimpa bega langu alipohitaji kulia. Nilimpa kifua changu kumfariji. Pale ulipohisi atakufuatilia na mambo yako, sisi tulikuwa bize kufurahia kampani ya kila mmoja wetu, na wewe ulikuwa ni mtu wa mwisho katika fikira zetu. Hivi unajua kila ulivyozidi kumuumiza hisia zake ndivyo ulivyozidi kumsogeza mikononi mwangu? Ulipodhani hata lala usiku kukuwaza na kukufikiria, nilihakikisha nalala bila moyo uliovunjika na kupondeka, kwa kumhadithia hadithi tamu na kumwimbia nyimbo nzuri za mapenzi. Ulizani anakosa amani, eh? Ulizani anakosa furaha. Ulijua nalia kila saa kwa ajili yako. Hapana, nilikuwa mbunifu kwa kuhakikisha anacheka kila saa na anafurahia maisha muda wote. Kwa ajili yake niligeuka comedian na alikuwa ni fani wangu namba moja. Endelea kumchukulia mkeo kama takataka. Sisi hatuna kinyaa, tunaokota. Tutasafisha na kumpa thamani yake. Wengine tuna mioyo ya kike, tukipenda tunapenda kweli. Sisi ndo wanaume malijari. Nitamtuza baza, namvisha pete leo.
Baba, mama, nimeshapata chaguo langu, tunafunga ndoa, tutaishi kwenye shida na raha.